Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah. Innahu bu'itha litawhidi alkalimati wa likalimati at-tauhid, fabalagha ar-risalata wa adda al-amana wa tarakana fi mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fasalawatu rabbi wa taslimatuhu alayka ya rasul Allah. Asalu Allah ta'ala kama jama'ana fi hadha al-makan an yajma'ana fi jannati al-firdausi ma'a sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-imani wal-islam, kikao hiki ni kikubwa mno. Ule lugha ya kwetu kule tunasema kimeangata, yani kimepakata. Kupakata ni kama vile mama anavyompakata mwanawe. Kwa hiyo kimepakata wanazuoni wazee na vijana ambao makamu haya ya kuzungumza yanawafaa wao zaidi kuliko mimi. Na hii kunipa nafasi ni ile haqu dhiyafa, na sioni la munasib kuzungumza katika kikao hiki kwa sababu ndio tunaagana. Inshallah iwe ni kuagana kwa kheri. Na tukutane tena katika mayadini za kheri. Nimeona nitoe kalima ya kuwashukuru ndugu zangu Waislamu ambao kwa namna moja au nyingine nimepata maarufu kutoka kwao. Lianna sayyidana Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal man sanaa ilaykum ma'rufan fakafi'uhu. Haya ndio mafunzo ya Mtume. Yoyote atakaye kufanyieni wema mlipeni. Fa in lam tajidu ma tukafi'uhu, kama hamjapata cha kumlipa wema wake, fad'u lahu, muombeeni dua. Na mimi nimetoka Afrika, Zanzibar kwetu huko mpaka nimekuja hapa, bila shaka kuna asbab na kuna waliosababisha na walionipokea na niliokuwa nao mpaka sasa. Tumeandaa kikao hiki vile vile, bado naona zile kheri zinamiminika. Falastu adri bi ayi lisanin au bi ayi lughatin ashkurukum. Kwa kweli mmoja katika kazi pevu ni mtu muungwana kushukuru feva au kheri aliyofanyiwa na wenzake. Mshairi anasema idha anta akramta alkarima malaktahu wa in akramta allaima tamarrada. Ukija ukimkirimu mkarimu huwa umemfunga na kummiliki, kwa sababu siku zote anawaza kukulipa ukarimu wako ni kwa namna gani na yeye atalipa. Lakini ukimkirimu limbukeni huwa anasema wajinga ndio waliwao. Na mimi sio limbukeni, na natamani nilipe kila fadhila ya wema ambao ndugu zangu mmeweza kunifanyia, kwa sababu hizi ndio tabia zetu Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala tansau lfadla bainakum, wala musizisahau fadhila kati yenu. Na kuna fadhila tukizitupa katika uwanja kila pahala tutakuta kila mmoja na fadhila zake, akianza Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna fadhila kubwa anatutendea, anatupa mambo ambayo hatuwezi tukashukuru. Wama bikum min ni'matin famin Allah. Sasa tusizitupe fadhila. Wazazi wetu waliotuzaa, kama ulivyosema Sheikh Alfan, nyumba hii si yako, ni ya wazee wako, pamoja na kwamba sisi tunajua kwamba ni yako, lakini umetafsiri kwa kuwa unajua fadhila zao. Yule bwana aliyekuwa anateta na kuzozana na mkewe, walipoachana akamchukua mwanawe. Baba anamchukua mwanawe, anasema hamaltuha qabla an tahmilaha, mimi ndo nilombeba kwanza wewe mama, kabla hujambeba wewe katika tumbo lako. Mimi nilimbeba katika nyuma ya mgongo wangu. Kisha wawadatuha qabla an tadaaha, mimi nikamzaa kabla huyu mama hajamzaa, kabla hujamzaa wewe nilimzaa mimi, yani alimtoa katika aslabi zake. Kwa hiyo ana haqu biha, mimi nina haki zaidi ya mtoto huyu kuliko wewe mama. Mke wake akamwambia naam, hamaltaha khifatan wa hamaltuha thaqla, kweli ulimbeba wewe kwanza, lakini wewe ulimbeba mwepesi, Mimi nikambeba mzito kwa muda wa miezi 9. Naam, wa wada'taha shahwatan, lakini wewe ulimzaa kwa ladha na matamanio mazuri. Ulivyokuwa unamtoa ulikuwa unahisi raha, lakini ana wada'tuha kurhan, mimi nilimzaa kwa matabu na tabu na hebu sasa pima kati ya mimi na wewe, nani ana haki zaidi ya huyu mtoto? Haya yalikuwa maneno mazito yaliyomfanya huyu baba akasalim amri mbele ya huyu mama kwamba kweli. Kisha akamwambia si hayo tu, kana hijri laha witaa wa kana thadyi laha siqaa, mapaja yangu ndo lilikuwa godoro la huyu mtoto, lakini maziwa yangu ndo lilikuwa chakula chake. Basi fadhila hizi kuna watu leo wanazisahau. Akimwona mama yake anaambia, we bibi, utakufa lini ili tupate kupumzika? Mbona tuna shida? Wakati Allah anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Hakuna baada ya tauhid, baada ya taati llah na ibadati llah, kitu cha pili wa bilwalidaini ihsana. Kwa ajili hiyo kusahau fadhila za hawa wawili ni kitu kibaya, lakini pia kusahau fadhila za mke wako. Kuna watu wakiachana na mkewe na wanasahau kabisa kabisa, mi kutokea ni muoe huyo sijapata kheri yoyote, wakiwa wanawake wakiwa wanaume. Lakini kuna mengi. Bibi Aisha anasema Mtume alikuwa kila siku anamtaja Khadija mpaka ninakuwa ninapanda pressure, nabadilika. Akaniambia, Mtume anamwambia unamtaja bibi kizere ambaye midomo yake imeshakuwa rangi nyekundu kwa sababu ya utu uzima wako. Mungu amekupa msichana mrembo mzuri mdogo. Mtume akakasirika akasema, wallahi ma abdalani ya Allah khairan minha laqad a'tatni ma laha yawma haramani nnas amanat bi yawma kafara bi nnas. Mungu amenipa mali kupitia kwake, alinipa mali yake Khadija wakati watu wameninyima. Khadija amenipa watoto wakati mimi sikupata kwa watoto wowote. Yeye amenihami akaniamini nambari moja wakati watu wamenikufuru. Wallahi hakunipa Mungu badala kama Khadija. Hii yote ni kutosahau fadhila. Lakini pia cha ajabu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Badri aliwapa Waislamu notice kwamba mkimwona fulani na fulani na fulani msimuueni. Na hao wote walikuwa makafiri. Abul Bakhtari, akina Mut'im bin Adi walikuwa ni watu makafiri, lakini walimfanyia ihsan. Ukisoma katika sira Naqdu Sahifa, wale walikaa mkutano wakasema haiwezekani Bani Hashim wanakufa njaa, si tunashiba. Wakaichomoa sahifa katika Al-Kaaba. Hili tendo hakulisahau Mtume katika vita vya Badri, akasema mkimwona fulani na fulani na fulani msimuueni. Na baada ya asra ya Badri walivyokuja akasema wallahi angekuwepo fulani kafiri kisha kufa zamani, yuko hai, akaniambia chochote kuhusu hawa ningemsikiliza siku ya leo. Mtume alikuwa hasahau fadhila. Namaliza kwa kisa hiki kidogo. Bwana mmoja alikuwa anaishi katika majabali, ana mbuzi wake anamlea. Akaenda mbele kidogo akampata mbwa mwitu mdogo mchanga, ameachwa na mama yake, mama amekufa, pembeni mbwa mwitu. Kile kitoto akakihurumia, akakichukua, akaja kukilia nyumbani pamoja na ule mbuzi, wakawa kama ndugu. Anakunywa maziwa ya mbuzi, anaishi kama mbuzi, wakati yeye ni mbwa mwitu. Mpaka alipokuwa mkubwa, akishakuwa mtu, yani kijana mwenye nguvu, mbwa mwitu yule akamshambulia yule mbuzi alikuwa akimpa maziwa na kumtafuna. Mwenyewe aliporudi anamwona mbuzi wake wa pekee ameuawa na mbwa mwitu alikuwa anamlea. Akafuatilia fuatilia damu zile, akamwona mbwa mwitu kasimama katika kichuguu, anamtizama yule bwana kama kwa mshangao. Yule bwana kumwona akamwambia kwa maneno haya, anasema baqarta shuwaihati wa faja'ta qalbi wa anta lishatina waladun rabibu, mbona umeumiza moyo wangu wewe, umemtafuna mbuzi wangu wakati wewe umelelewa na mbuzi yule yule. Hii ni message kwa mtu ambaye anafanyiwa ihsan alafu yeye anarudisha kwa isaa. Alyadu allati tamuddu au tamtaddu ilaika bikisrati khubz, badala ya kubusu taqta'uha au ta'adduha, unaukata au una. Akamwambia wewe umelelewa na huyu, huyu ni mama yako, amekupa maziwa, umemtafuna. Anasema Ghudita min durriha wa makathta fina faman ambaka anna abaka dhibu, umelelewa hapa ukakulia hapa, sasa nani wewe alokuambia kama babako ni mbwa mwitu, wakati hapa unafungua macho hujaona isipokuwa mbuzi? Hawa ndio walikuwa ndugu zako na jamaa zako. Lakini mwisho akasema idha kana tibau suin fala adabun yufidu wala adibu. Ikiwa tabia zilikuwa mbaya kutokea mwanzo za kilimbukeni, hakuna adabu itakayokufunza wala hakuna mwalimu atakayekutoa katika hilo. Mimi sitaki kuwalimbukeni, nashukuru. Listi nikishukuru ni refu sana, lakini nyote kila mmoja kwa nafasi yake, na wengi ambao wamefanya haya wanajua kwamba la nuridu minkum jazaan wala shukuran. Nawashukuru sana katika mapokezi, na mpaka tumefika hapa sikuona chochote cha taksir au nuksan, lakini kama hivi mlivyonifanyia ndio taksir au nuksan, naomba nikija tena Oman munifanyie taksiri kama hizi hizi biidhnillahi tabaraka wa taala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Ay, tayib, amenikumbusha Sheikh Rashid, kweli tulikuwa tuna muhadhara wa mwisho Madinatu Nahdha siku ya Ijumaa, lakini kwa sababu hili lilitokea, tulikuwa tukizungumza hapa, njia za kifo ni nyingi. Anasema man lam yamut bisayfi mata bighairihi taaddadat alasbabu walmautu wahidun, na hii ni njia yetu sote. Kwa hiyo naomba radhi kwa niaba ya wenzangu, tulikuwa tukitaharak watu wa Madinatu Nahdha kwamba ile darsa yetu ya mwisho ilikuwa ya kuagia haitokuwepo inshallah, na badala yake leo usiku biidhnillah tutafanya safari ya kurudi. Mtaniwia radhi nyote, kiongozwa na Sheikh Salim.
Tunaweza kufanya Teams meeting kutoka kule kwa TV.
Inshallah taala. Kutoka huko kwa nani?
Teams meeting.
نعم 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 صحيح.
Yeah. Akazungumza nao.
نعم.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Inshallah Mwenyezi Mungu awape nyote kila mmoja kwa nafasi yake khair
وما ذلك على الله بعزيز. نعم.
Amin, amin.
inshallah. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba.
يا الله آمين.
Allahumma ihdina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. هذه ذنوبي في الورى كثرت وليس لي عمل في الحشر ينجيني وقد أتيتك بالتوحيد يصحبه حب النبي وهذا القدر يكفيني والسلام عليكم.
Sallallahu alaihi wasallam.